Sielewi ni nani ananifanyia hivi, sijui ni mwimbaji, sijui ni nani, sielewi, lakini ananifanyia vita kali sana. Mimi ninapokuwa naachia nyimbo zangu, yeye anafanya kuniataki kwenye akaunti yangu, anashusha views wangu.
Kwa uzoefu nilio nao, nataka nimsaidie Martha Mwaipaja kumwonyesha nani anayeshusha viewers wake kwa uzoefu nilio nao, kwa sababu mkumbuke mimi ni mtu wa majanga ama mimi ni mtu wa vita. Lakini ifahamike kwamba kuna ile lugha mtaani anayosema usiyemtaka kaja, yaani kuna kuwa na mtu ambaye amesha Mungu ameruhusu apakwe awe na sura ya kinyago, ambaye hakuna aina ya ushauri ambao unaonekana una nia njema, kuna aina ya mahubiri yake yanayoonekana ana nia njema, kiasi kwamba mimi inawezekana kabisa kwa mabinti hawa kina Martha na wengine wengi wahubiri mbalimbali, watawala, wanasiasa, wakiona tu nimekuzungumzia, basi yani kinachoanza tu ni kwamba huyu hana la kunishauri, hana la kunionya, hana la kunielekeza, yani huyu ni mbaya full time. Kwa sababu kwa sasa hakuna anayependa kuambiwa umekosea. Nadhani wakati wote dunia imekuwepo, wanadamu asilimia kubwa wamekuwa hivyo, lakini hasa sasa. Kwa hiyo mtu yoyote anayeweza akawa na mahubiri ya kuambia watu hiki sio kizuri, hiki ni kibaya, asilimia kubwa lazima achukiwe na afungwe na hata kuuawa. Sasa nataka kuonyesha njia mbili ambazo huenda mojawapo ndizo zilizoshusha views wa Martha Mwaipaja kama alivyolalamikia. Ukumbuke, najua mnaweza mstake, lakini mimi ndo fungu nililopewa kuishi kwalo duniani, nihakikishe naweza nikaonyesha njia ninayoiona hata kama wanadamu hawataki kusikia sauti yangu au kuona sura yangu nikiwa naonyesha kwamba mimi nahisi njia imepita pale. Haya, naanza rasmi. Njia ya kwanza ambayo inawezekana imeshusha views wa Martha Mwaipaja na hakuamka, hakushtuka. Njia ya kwanza ni vitu vya kutazamwa mtandaoni kwa sasa vimekuwa vingi mno, kiasi kwamba kubaki kuwa mwimbaji au mtoa content ambazo watu watakuwa wakiziangalia kila ukitoa, sijui pengine kile ambacho kinatajwa kununua viewers, yani waweko watu ambao utakuwa unawalipa kila wanapoangalia video zako. Hiyo ipo, kifuatilia huko mitandaoni. Ni kwamba wako wanaofundisha jinsi ya kulipwa utakapokuwa unaangalia video za mtu fulani, na bila shaka mtu huyo ambaye atakuwa anakulipa au Google anakulipa, sijui nani anayekulipa pale, au Google anakulipa kwa sababu ya kuangalia video zake. Kwa vyote vile atakuwa na nia na lengo ya kuingiza roho aliyo nayo ndani yako, yani vile alivyo yeye. Kama ni mtu wa pididi, basi anakuingizia upididi. Natumia lugha zenu hizo hizo. Kama ni mtu wa pididi anakuingizia upididi, kama ni mtu wa Freemason anakuingizia Freemason, kwa sababu utakapokuwa unaangalia vile vitu vyake, kwa vyote vile atakuwa anaingiza spirit aliyonayo. Lakini nje na hapo, hata hawa wachache ambao inaonekana wakitoa video itafuatiliwa kwa spidi, we jua tu wataendelea kushuka.
Jua tu wataendelea kushuka, kwa sababu vya kuangaliwa ni vingi, na kwa sehemu kubwa vingi ambavyo watu walikimbilia kuviangalia havijaponya mioyo yao kama walivyolimbukia. Havijaponya mioyo yao. Kwa hiyo hata huku mbele watumiaji wa internet wanaweza wakaja kupungua, kwa sababu internet imekuja tu kitu fulani ambacho hivi Facebook, YouTube, TikTok vimekuja na namna kama za kuburudisha, kama za kutuliza mambo, lakini huku mbele tunakokwenda utashangaa kabisa, hautaona watu wakiwa na mkazo ule ule wa kuhakikisha lazima angalie. Ni vitu ambavyo havitatoa burudani walioidhania, wala havitatoa majibu ya maswali waliokuwa nayo. Mwisho wa siku watarudi tu kwenye njia ya asili ya kujaribu kufurukuta na kupanda juu, kwa sababu Biblia imesema simameni mkaangalie mapito ya zamani, iwapi njia iliyo kuu, iliyo bora, iliyo salama, nanyi mkapite katika njia hiyo, mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini walisema hatapita katika njia hiyo, ila baadaye watajua hata ile waliodhani ndio pana, ndio ya uhuru, watajua nayo haikuwa salama walikokuwa wakienda. Na katika Ayubu 8 mstari wa 8 anasema viulizeni vizazi vya zamani kwa namna vilivyoishi, kwani mstari wa 9 anasema kwani sisi tu wa jana tu. Kwa hiyo mwisho yote tutakuja kuungana tu, watu wengi watashuka, wataacha ulimbukeni mwingi ambao kwa kipande kubwa wako kwenye mitandao full time, wataona hakutakuwa na majibu ya maswali yao. Kwa hiyo kwanza nimesema vya kuangalia mtandaoni ni vingi sasa hivi, yani ni vingi, warusha content ni wengi. Kwa mtu anapoangalia hiki, anaangalia hiki, anaangalia hiki, atasahau kuangalia kile hicho kwa anakiangalia mara kwa mara, au atakiona kinachomvutia zaidi juu ya hicho ambacho alikuwa anakiangalia. Hilo jambo la kwanza. La pili, lina moto kidogo, lina pilipili, chumvi kwenye kidonda. La pili, naanza na uzoefu wangu mimi. Mimi ni moja ya mtu ambaye, na mimi nimewahi kulalamikia kushushwa kwa content, kwa viewers, kwa hila. Ingawa mimi kwangu ilikuwa wazi sana, sababu ilikuwa content yoyote niandike title yoyote, alimadamu ni wimbo unaoweza ukaenda kwa spidi, itawekewa limit ya watu kuangaliwa, itawekewa limit ya watu kuangaliwa, inawekewa ile alama pengine ya njano au nyekundu. Najaribu kuhoji, kuuliza, hapa pana nini hapa? Umeandika tu content. Jamani, jiandaeni, jamani, tembeni na Yesu. Wimbo Tembeni na Yesu mpaka leo hajaufungua, na zingine nyingi. Chochote ambacho kilionekana kinakuja na namna ambayo inaweza ikaeleweka sana, mimi kilikutana na ugumu. Nijua kuna mtu maalum kawekwa kwa ajili ya kumonta content inayoweza ikawa ikaenda kwa spidi na ikaamsha jamii kuwa na huruma, kuacha mabaya na kutenda mema. Jamii asimtendee mwingine asilopenda kutendewa. Niliona ni kama dunia sasa haiamini kuwepo kwa mwanadamu aina yangu nayetumia nguvu kubwa, ujuzi mkubwa, mbinu za kila aina kuwafanya wanadamu asilopenda kutendewa simtendee mwingine. Dunia sasa inataka unapoona mwingine anatendewa baya, kausha, endelea na ya kwako. Kwa huku kwa Kinyakyusa tunasema kiamuna, kila mtu atahangaika na mtu aliyezaliwa naye tumbo moja, ingawa bado hata huyo utamsaliti tu kwa kadri ya hatari itakavyokuwa kubwa. Kiamuna. Kwa hiyo mimi ni kama ni mtu ambaye nimepatwa na majanga na madhara kwa sababu ya moyo huo wa huruma na utumishi wa aina hiyo, na ni kama dunia, tawala, falme na mamlaka zinasema kwa kweli wewe hautaishi salama.
kwa sababu ya moyo huo. Kwa hiyo, kwa sababu ya content zangu zilizobaki na msimamo wa aina hiyo, ambazo kimsingi hazifurahishi wengi, kwa sababu kitu pekee kinaweza ikawa kinafurahisha watu wote au wengi, sifia sifia sana, hususan wenye mamlaka, unasifia kwa kila kitu. Hapo utakutana na watu wengi ambao watakuwa aidha wanakuponda, lakini wanaangalia, watakuwa wanakusifia, wanakuona umechagua fungu zuri sana la kula kwa mlija, kwa sababu unakula na wenye nchi na wenye dunia. Lakini ukikomaa tu kwamba utamwambia mtu ubaya wake, kwa kweli utaendelea kupunguza maadui, marafiki kila wakati. Kwa mfano, wengi wa wanaonisifia mimi nimewahi kuwa karibu na maskari, nimewahi kuwa karibu na maafisa mbalimbali walioko serikalini. Ukikutana naye hivi, haujawahi kumwongelea yeye, anakwambia yani Mbarikiwa, keep up, yani wewe ni mtu wa Mungu, yani wewe usirudi nyuma. Ili utakapoona yeye mwenyewe anaonea watu, anaumiza watu, ukamwambia tu hata pale pale kwamba mtu wa Mungu, hili sio zuri, hiki unachomfanyia huyu ndo yale ninayopigia kelele. Wewe hiki unapenda ufanyiwe, watoto wako wafanyiwe. Hapo hapo sema ndo maana wanakutesa, kwa sababu unaongea kila kitu, unamwambia kila mtu ubaya wake. Kwa hiyo mimi nimeendelea kupunguza marafiki, nimeendelea kupunguza watu wanaoweza kuwa upande wangu, kwa sababu kila mtu anataka, ikiwa anamuumiza mwingine au anakuumiza wewe, nyamaza, msifie tu, ila ukiongea ubaya wake, kwa vyote vile utakuwa unajitengenezea matatizo tena na tena na tena. Sasa nakuja naunda hoja. Najua mitandaoni mna haraka, wengi wao mpaka huko hawajasikiliza. Una point, it's okay. Lakini kuna baadhi ya vitu lazima tuvirudie ili kuepuka baadhi ya maswali, kwa kuwa sio kila mtu aishawahi kuona hicho ambacho ushakiona. Kila wengi wao wanaangalia content inakuwa ndio mara ya kwanza kukujua na kutaka kuona unaongelea nini. Kwa lazima ukusanye vitu mbalimbali ili kuepusha maswali, kwa kuwa ndio tulio field tunaopambana kuhakikisha unajenga uelewa wa aina fulani katika jamii. Kwa hiyo akina sisi automatically tumeshusha views wenyewe. Mtu kama mimi nimeshusha views mwenyewe, kwa sababu si mtu wa kumfurahisha mtu kwa kila kitu. Nisifie leo, nipongeze leo, nikiona unafanya jambo baya, hata kama we ni mstari wa mbele wa kunisifia, ni muumini wangu, na nyoka na wewe, naamka na wewe, nakwambia hili sio sawa. Takuja kwa kisa cha moja muumini wangu ambaye yeyote asingetabiri angeweza kuja wakati fulani kunyonyesha kituko mbele za watu na kuonyesha ni kama wakati wowote anaweza kageuka kuwa adui mbaya zaidi. Lakini nini? Mimi niliona jambo fulani analolifanya si sawa, nikajaribu kuliweka sawa. Kwa hapo hapo tukageuka kuwa maadui fulani. Nadhani yeye akawa na fikra za kwamba mimi mchungaji nisingetaka hawa nagusa hata mambo yangu. Mimi mambo yangu kiagusa anisifie tu. Sema, mimi sio wa aina hiyo. Yaani mimi sio wa aina hiyo, nimeishi hivi, nitaishi hivi. Ukifanya jambo baya nitakwambia hili ni baya. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kupunguza marafiki, mimi ni mtu wa kupunguza views kwa mikono yangu mwenyewe. Mfano huo ni mfano wa Martha Mwaipaja. Mimi nahisi wewe mwenyewe kwa mikono yako umepunguza views wewe mwenyewe kwa sababu kubwa mbili. Moja, staili yako ya maisha haitafurahisha wengi. Namna yako ya uvaaji, ni mtu unayevaa chochote, skin tight hizi, Bwana anaangalia moyo, unavaa chochote.
Skin tight, makucha hayo, ukiangalia makucha hata hapo unapoongea, unajua imani Yesu ni kujikana. Yesu ni kuwa na picha fulani ya ushamba ya kuonyesha uko wakfu kwa ajili ya jambo fulani. Lakini ikifika Yesu unapaka chochote, unabandika chochote, we jua tu utapunguza aina ya watu waliokuwa wakikufuatilia. Kuna wakati walikufuatilia hivyo hivyo, lakini walikuwa na hisi ungeweza kubadilika. Kwa hiyo aina yako ya uvaaji Martha, aina yako ya uvaaji, uholela wa kupatikana, nadhani ni moja ya watu ambao mnaalikwa mwaliko wa aina yoyote, kwa kiboko ya wachawi mko, kwa huyu anapiga ramli chonganishi huko yuko muko, tapeli fulani, mhubiri fulani muko, nyie mnazisaka kila zilipo. Sasa we jua aina fulani ya wafuatiliaji waliokuwa na wanaiona mbegu fulani ya haki na unyenyekevu watapungua automatically. B ya jambo hili ni aina ya maisha ambayo kipande kikubwa waimbaji wa kinachoitwa nyimbo za Injili wa kike mumekwenda kuangukia. Kwa sehemu kubwa, wengi wenu mlipopata umaarufu hamujakaa kwenye ndoa. Kwa hiyo imeonekana, inawezekana baadhi ya viewers wanaona tunawaangalia watu tu fulani ambao wana roho ya umalaya, kwa sababu kwa sehemu kubwa kuachika, najua hili ndio neno ambalo wakati mwingine mnachukua hatua ngumu sana, lakini kuachika kwa mwanaume kibiblia pana sababu za msingi sana. Sasa mimi nianze hii ambayo mnaweza mkawa mnaitoa nyingi, wengi wenu kwa vyote vile, sababu inaweza ikawa inawaumiza, inayoweza ikawa inawafanya mtoke kwenye ndoa. Pengine waume zenu huwasaliti, hutembea na mke na mwanamke mwingine. Wengi wenu itakuwa kitu ambacho kinaonekana itakuwa waume zenu wanakuwa old model, yani wanakuwa hawako updated, mnakuwa mmeshakutana na wanaume ambao ni wajanja zaidi, kwa unakuta full time mmeo watu ila tu basi kwa sababu sasa yeye asafiri, haendi kulala kwenye hoteli za kisasa hizo, hapandi ndege VIP business class. Kwa hiyo utakutana na watu wa aina yako. Mwisho wa siku humo inaingiliaga dharau ambayo kwa kujua au kwa kutokujua unaweza ukawa unamuonyesha mumeo la mpaka mmeo anafika mahala anakuwa na yeye anafika mahala kwamba isee, hata huyu tu mwanamke akija kuondoka, mtu akishafika hapo kuna majibizano, mtaanza kujibizana ambayo sio. Lakini gusie sana swala la ikiwa waume zenu wanawasaliti. Waume zenu wanawasaliti kwa sababu ninyi mnakuwa mjatimiza wajibu wenu. Biblia imesema jambo la ajabu inafanyika kwamba mke atamlinda mumewe. Mke anatakiwa kumlinda mumewe. Mke kumlinda mume wako, mlinzi kwa mfano best man or woman wa rais, unamwona always alipo rais yupo mlinzi, bodyguard wa mabaunsa wa watu ambao wana mabaunsa wanaowalipa. Kwa sehemu kubwa alipo mlinzi, alipo anayemlinda mlinzi yupo. Lakini akina mama hususan mlioitwa waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sehemu kubwa mumeo anakuwa kwingine na wewe unakuwa kwingine. Kuna siku niliwahi kwenda kumtembelea Mama Clora nikiwa na mke wangu. Sasa mama, hebu ongea lolote, tujulishe nguvu ya Clora hasa ilikuwa wapi? Akasema, akamwambia mke wangu, akasema ukitaka mme wako awe salama kwa habari ya kusingiziwa, lakini pia kwa habari ya kutekwa akili na mabinti, basi hakikisha Mkewe, wewe mwanangu, akawa anamwambia mke wangu, wewe uhakikishe alipo mume wako uwepo hapo. Hiyo ndio ilikuja kumwepushia Lola na kusingiziwa singiziwa, lakini pia ilimwepusha na wale wanaokuja kuhudumia mezani, wanaokuja kumtandikia kitanda, wanaokuja kumfulia nguo, wasipate nafasi ya pili ya kuingiza pia na nia zao mbaya. Kwa kifupi, aina ya maisha ambayo waimbaji wa nyimbo za kinachoitwa Injili mmekuwa mkiishi, ambayo inaonekana mkipata umaarufu munaachana na waume zenu kwa makosa yenu hasa, na sababu nyingi, lakini kwa makosa yenu hasa. Wewe angalia tu hizi sababu nilizozitoa hapa, utagundua, utaamini, utakubali. Hata kama mmeo alianza kukujibu vibaya, inawezekana kuna behave, kuna tabia ulianza kumuonyesha kwa kujua au kwa kutokujua, kwa sababu umeshakutana na watu wa class tofauti tofauti na wamekuona wewe ndo ungekuwa pale, na ndio unajua ni dhambi, lakini kuna kamoyo, kuna kamoyo na kuhakikishia na kujulisha, kuna kamoyo kanakuambia tu, lakini huyu tungeendana huyu. Ukishaingiliwa na hilo, automatically utaenda kumuonyesha mmeo tabia fulani ya kwamba ni kama akapungua hivi, ni kama hata tukija kuachana kutakuwa na maisha mengine nitaishi hivi. Hiyo ni kitu ambacho kinapelekea watu wengi wawaone ni kama ni malaya tu, ni kama muko kwenye kuimba huku mnatafuta tu njia ya kupata uhalali wa kuachana mume ili mkadange mkaolewe, kwa sababu the end of the day mkiachana na waume zenu kwa vyovyote vile kuna siku mtaolewa tena, ama kuna watu mtakuwa mnazini nao. Sasa hiyo haitegemei itachukua miezi mingapi, miaka mingapi, bado itakuja kuonekana dhamira yako ilikuwa umwache yule, udange na huyu, utembee na huyu, ama uolewe na huyu, na ionekane ndoa. Ndoa ndo una raha fulani, umejipa raha. Kwa hiyo viewers, upande wa pili, licha ya ile sababu ya kwanza ambayo vitu vya kuangalia mitandaoni vimeongezeka sana, lakini upande wa pili fahamu tunawapunguza wenyewe. Inawezekana na wewe, hiyo ni moja ya njia imepunguza viewers, ya kwamba sehemu kubwa ya watu waliokuwa na tafuta mbegu ya Mungu ndani yako hawajaona, wameona mbegu tu ya dunia yenye kuudhi, yenye kuchafua maana ya neno la Mungu, maana ya Ukristo. Kwa hiyo hao wanaweza wakawa ndio waliopungua. Hao wengine ma ITs wacheza na mitandao, kwamba kuna mahali wamekaa pengine kama njia ile ya kwangu mimi nahisi na mimi nahisi kwenye kuweka zile njano. Clip kama hii tu ndio ongea hivi, unaweza kushangaa imewekwa njano, nimeweka limit ya watu wa age gani kuangalia, wa aina gani kuangalia. Hiyo mimi niliona ni kama ni mtu kawekwa special kwamba clip yoyote ambayo Mbarikiwa atachambua kwa kina kuhusiana na ubinadamu, huruma anayotakiwa kuwa nayo mwanadamu, asiyopenda kutendewa simtendee mwingine. Hizo clip mtengeneze mazingira zisionekane sana. Hiyo nilihisi kuna mtu maalum, kwa sababu mimi moja kwa moja kulikuwa na kitu kinafanyika, kulikuwa na clip inaondolewa kabisa, clip inaondolewa kabisa. Kuna wimbo nimewatetea wafungwa kwamba mnajichumia laana ya bure mnaowatesa wafungwa. Si wote wamekosea, lakini hata kama wamekosea adhabu ni kubwa mno. Lakini pia nyinyi mlioko nje si wema watakatifu kuliko wale wako mapapa huku wanafanya ushoga, wanapola mali na kuingiza hasara maelfu ya watu, lakini wako safe. Ule wimbo Baadhi ya video ambazo nilikuwa naweka mle kama mifano nilitoa YouTube ambako haina tatizo lolote, lakini wenyewe ulifutwa wote, ulitolewa wote, ukapewa red copyright red, ukanyofolewa na zingine zawekwa njano kwa namna ambayo unaona pengine hii ni mtu, lakini inawezekana kuna ma it is ambao unafanya hiyo ya kushusha viewers. Hilo na mimi nitakuja kujifunza ukipatia ufumbuzi. Nadhani nimeshauri kwa lugha ambayo unasema sasa una hekima sasa. Sasa hey, basi kama ni hivyo, ukipata ufumbuzi basi toka na klipu utuambie kwamba Barikiwa, nimepata ufumbuzi huu. Inawezekana na wewe ni tatizo ndo hilo, itanisaidia. Lakini kama wewe una hekima zaidi au mtu mwingine yoyote, ukanipigia simu ukanijulisha hilo tatizo, utakuwa umefanya vizuri zaidi. Mwisho nikumbushe kile ambacho nimeongea katika part 1 ya kumwongelea Martha Mwaipaja. Nikumbushe kwamba Martha kuna nyimbo aliwahi kuimba kwamba nifundishe kunyamaza nisiye nikajibu nikakosea au nikaongea nikakosea, na wimbo mwingine aisema kwamba sipiganagi mwenyewe bali napiganiwa na Mungu. Nimesoma kitabu katika clip iliyopita kwamba piga vita vizuri vya imani, lakini kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza inasema piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu makosa yao. Hicho kitabu cha Isaya kinataka tujifunze kuongea, sio tujifunze kunyamaza. Mungu atufundishe itupasavyo kuongea, kuingia na kutoka, kama Suleiman alivyoomba hekima. Kwa hiyo mliotumia wimbo maana mahubiri yanayosema nifundishe kunyamaza, kwa sababu mimi nilipokuwa na mpaka leo napolilia sana kuumizwa, wengi wenu husema mwachie Mungu, mwambie Mungu akufundishe kunyamaza. Na hivyo ni kwamba mnahisi kuna maandiko yametaka hivyo, kwa sababu ya hizi nyimbo ambazo mabinti na waimbaji wengi wanaenda kuziokota kwa wahubiri waimba taarabu, wanayokota humo, ndo inakuwa content, inakuwa wimbo. Basi anaanza kuimba, na kwa sababu umekaa kitaarabu kwa faraja za ambazo hazipo kibinadamu, basi unapata umaarufu, ndo unatumika huo kushauri. Usilalamike unapofanyiwa baya, mwombe Mungu, mwachie Mungu. Kulalamika, kujieleza ni kupigana vita katika ulimwengu wa mwili. Mwombe Mungu. Hapo ndo niwakumbusha kwamba aliyesema apiganagi mwenyewe sasa analalamika kwamba atapambana kuhakikisha huyu anayemfanyia hivyo anashindwa. Anaomba msaada kwa watu. Mimi niliwaambia kwamba Mungu hufanya kazi, Mungu ni watu, na ndio maana tukivamiwa na jambazi hatumlilie Mungu, hatumwombi Mungu. Tukipata ajali mahali hatumwombi Mungu niokoe, tunapiga kelele watu waje watuokoe. Msaada wa kwanza wa binadamu ni binadamu wenzake. Baada ya mtu kupata tatizo hupiga kelele ili binadamu wenzake watafute cha kufanya ili kutatua au kumsaidia au kumtoa kwenye eneo lile. Watakaposhindwa ndipo Mungu ataingilia kati kwa kuona wanadamu walivyohangaika kumwokoa na kumsaidia mtu wa aina hiyo. Lakini najua bado ngome ilishakuwa kubwa ambayo wazungu walishapanda kuhusiana na kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Kwa bado nategemea matusi ambayo nitaendelea kutukanwa. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, Yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.